Raul Garcia, bwana mdogo mwenye umri wa miaka 11, siku moja alikutana na Lionel Messi akiwa anapiga picha na mashabiki, lakini yeye bwana mdogo alikuwa amevaa jezi ya Real Madrid, akawa amejitenga pembeni. Lionel Messi akamuuliza mbona hauji? Akasema naogopa, nimevaa jezi ya Real Madrid. Messi akamwambia usijali, hata mimi nyumbani nina jezi nyingi za Real Madrid ambazo nilibadilishana na wachezaji akiwemo kina Di Maria na kadhalika. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye brother hapa David KAMPISTA. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba Sports Club. Taarifa zilikuwa kwa wachezaji wawili, kwa maana Ayoub Lakred lakini pia Fred Michael Kouablan. Nani ataachwa? Kwa sababu idadi imefika wachezaji 13 na wanaotakiwa ni 12. Urejeo wa Aishi Salum Manula, watu wakaamini kwamba huenda Ayoub Lakred akaachwa, lakini taarifa ambazo zipo hivi sasa ni Fred Michael ndiye ambaye anaenda kuachwa. Sasa twende tukamsikie brother David KAMPISTA. Je, kile ambacho wanakifanya Simba ilikuwa ni sahihi? Lakini nakumbuka kuna siku nilizungumza naye akasema Fred Michael yeye amuelewi. Brother kwema?
Fresh mambo.
Safi, unakumbuka?
Mimi nakumbuka Fred Michael ni mshambuliaji mzuri, lakini kwa daraja lipi ndio swali.
Yes. Yes.
Ni mchezaji mzuri, alifunga, namba zake sio mbaya sana kwa tangu ajiunge na Simba Sports Club. Premier League ya Tanzania bara nafikiri magoli 6 kama sio 7.
Magoli 6, yes.
Kwa mashindano yote nafikiri alikuwa amefika kama 11 fulani mashindano yote tangu amejiunga na Simba.
Yeah. Tangu mjiunge.
Takwimu ni nzuri, lakini inawezekana takwimu hizo zinatokana tu na kwa sababu anacheza Simba.
Yes.
Lakini pia hata alikotoka alikuwa na namba nzuri Zambia, sio?
Yes.
Hadi anaondoka mpaka ligi inamalizika ndio akawa mfungaji bora.
Scorer, yes.
Inawezekana haendani na aina ya mpira wa Simba. Inawezekana yote kwa namna ambayo nimemuona kwa mechi zote alizocheza tangu amejiunga dirisha dogo. Nikakwambia siku moja kwamba amekuja hapa Joseph Gede ambaye alijiunga na Yanga kwenye dirisha dogo, na yeye amemaliza na namba kama za Fred, bao 6 kama sikosea za ligi kuu.
Yeah, Fred. Yes.
Sio wachezaji wabaya, lakini kwa level ambayo Yanga na Simba wamefikia wanaonekana kuna sehemu wanapelea. Kwa hiyo kwangu mimi Simba ifike nchi ya ahadi, maana yake inapaswa kuwa na mshambuliaji zaidi ya Fred Michael. Kama Yanga walikuwa na Joseph Gede ambaye pia alianza kuwapa namba nzuri kabisa, akawasaidia na kwenda kwenye robo finali, bao lake lilikuwa muhimu sana dhidi ya Belouizdad.
Dabi.
Alifunga bao muhimu sana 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 ambalo likaipeleka Yanga hatua ya robo finali.
Ya robo.
Akaja akafunga kwenye moment fulani fulani kwa michezo, nafikiri dhidi ya Fountain Gate pale CCM Kirumba, dhidi ya Simba, and yet Yanga waka opt kutafuta mshambuliaji mwingine Jean Baleke na Prince Dube.
Dhidi ya Simba. Yes.
Tafsiri yake ni kwamba si mshambuliaji mbaya, bali kwa daraja ambalo wanaelekea Yanga na Simba, tafsiri yake ni kwamba inahitaji mtu ambaye yuko very clinical, yani mtu ambaye kwenye nafasi tatu, mbili ama moja, ikiwezekana tatu zote ameweka kambani. Kuna nyakati Yanga walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini Gede humuoni kwenye eneo husika. The same kwa Simba, wanatengeneza nafasi nyingi sana. Kouablan alikuwa anakupa goli moja katika nafasi either tatu ama nne zilizotengenezwa. Huyu hawezi kuwa mshambuliaji wa klabu daraja la Simba ama Yanga. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, lakini unaona Gede Yanga wamemruhusu ameondoka.
Yes.
Wamemleta nani? Dube. Dube tumezungumza mechi 6 kambani ameingia mara 4, assist 2 she.
Yes. Mara 4. Yes.
Ukimzungumzia mtu kama Simba ndo bado tunasubiri.
Yes.
Simba ndo maana unaona watu wameweza kunyanyua mapanga sasa hivi kuhusiana na Steven Mukwala.
Wala.
Wanasema shambuliaji refu kuliko goli.
Ikija tu.
Ikija wa ndani. So sasa hivi unasikia kelele zimeshaanza kupigwa.
Yes.
Tafsiri yake ni kwamba watu wanahitaji zaidi, kwa sababu Simba imeshakuwa na mastriker wazuri ambao kweli walikuwa wanatendea haki nafasi. Kwa mfano tukimzungumzia mtu kama Emmanuel Okwi, mtu kama Meddie Kagere, wakina Kiza, wakina Tambu walipita enzi hizo, lakini wakaja karibuni akina Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Chris Mugalu, ingawa na yeye alikuwa anapata ukinzani mkubwa sana, ukosolewaji, lakini bado alikuwa anafunga, sio?
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia hizo profiles za hao washambuliaji wa mwisho wakati unamwona Fred Michael kama ana fit, lakini bado Simba imekuwa tunajiuliza maswali mengi sana.
Yes.
Je, timu inatengeneza nafasi pia?
Huo ni mjadala mwingine unajua. Kwa sababu sasa hivi amekuja Steven Mukwala pia tayari tunaona, hatuoni timu sasa hivi hata nafasi haitengenezi za kutosha.
Mwingine, yes. Yeah. Yes.
Timu inacheza vizuri kuanzia huku kwenye eneo la ulinzi, na eneo la ulinzi lenyewe tunashindwa ku finalize kwa sababu wanacheza na nani?
Na ulinzi
Kucheza na Tabora United haitoshi kusema kwamba Simba wana safu ya ulinzi iliyo bora.
bora, yes.
Sehemu pekee ambayo naiona kwa Simba imeimarika na haihitaji uchambuzi mwingi ni eneo la Kamara, golikipa ambaye unaona kuna majaribio kadhaa alifanya kwenye mechi kubwa dhidi ya Yanga. Unaona ni mtu kweli ana basic, yani ni kipa kweli kweli wa maana kabisa.
Yes.
Lakini maeneo mengine bado huoni kupata ufanye ile tathmini ya moja kwa moja ya Simba. Kwa hiyo Simba unaweza kujikuta unamzungumzia Fred Kouablan, lakini kuna maeneo mengi sana Simba haijakaa vizuri. Lakini haifuti kwamba Fred sio mchezaji wa kuipeleka daraja la mbali zaidi klabu ya Simba. Yeah.
Ukiangalia klabu ya Simba kuna shida katika eneo la ushambuliaji. Wameamua wanaendelea na msimu wakiwa na namba 9 ambao wote ni wageni. Hii haileti shida kwa maana Ateba na Mukwala wote ni wageni. Watu wakaona kwa nini asingebaki huyu Fredi ambaye kazoea.
Sasa uzuri kwamba kocha alikuwa naye kwenye pre-season.
Okay.
Yaani kocha sidhani kama atakuwa alikuwa anafanya tathmini ya kumuona tu kwenye video clip na nini na nini, kwa sababu alikuwa naye pre-season, alikuwa anaangalia. Na nadhani ndio amejithibitishia kwamba sio striker ambaye anaweza kumtumia kwenye eneo la mwisho, kwa sababu nadhani kwa mfumo anaotaka timu iwe na press, lakini iwe na striker ambaye anaweza kushuka chini pia, kwa Simba inavyocheza ukiitazama kwa muda mrefu. So kwa aina Fred ni kama namuona kama ni mshambuliaji ambaye anapenda kukaa kwenye eneo, yani eneo moja tu, lakini ukiangalia kwa Simba inavyocheza inahitaji striker ambaye anashuka chini, lakini pia ana uwezo, ana ubunifu fulani. Lakini ukimwangalia hiyo ni sijui nimfanishe na nani Fred. Fred ni mtu ambaye analijua tu goal tunasema.
Kina Lukaku hao.
I think so. I think so. Kwa hiyo inawezekana kwangu mi sishangai kuondoka kama ameondoka Joseph Gede Yanga, Fred Michael kuondoka ni sawa tu, lakini issue ni nani anakuja, yupi ambaye sasa anakuja, kwa sababu yule kidogo alikuwa na numbers.
Yes.
Mwisho wa siku kwa striker lazima watu wakuhesabia. Umemsikia Ahmed Ally anasema kwamba Mukwala ana jukumu la kuipigania nafsi yake ya kuhakikisha kwamba anaifungia timu mabao, licha kwamba ndio timu ipate matokeo, lakini na yeye kama top striker anahitajika kufunga magoli.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hakuna timu isiyohitaji kuwa na striker. Ndio maana unaona club nyingi sana duniani watakuwa na Messi, sijui na nani, sijui na nani, lakini mwisho wa siku they need to have a striker, natural central striker. Sometimes vitu vikikataa lazima yule awe sehemu ya kuwajibika timu ipate matokeo, sio yeye moja kwa moja, lakini akahusika. So sijui Simba, lakini sijui
Nimeona hata Pep Guardiola kahangaika na false nine kaenda akachukua
amehangaika wewe, kwa sababu mwisho wa siku watu watakuja kutengeneza mtego tu, watautegua false nine sijui na nini, watakuja watakukamata tu.
Yes.
Kapambana wewe, kapatikana Haaland, mashine ile unaiona. Si umeelewa?
Na UEFA Cup.
Yanga msimu uliopita walikuwa na option nyingine ya Stephane Aziz Ki, lakini hakuwa na mtu clinical finisher pale juu.
Aziz Ki, yes.
Bahati nzuri huwa haifanyi, hai work out all the time. Yaani inaweza ikafanyika msimu huu mkafanikiwa, msimu ujao ikakataa. Ndio maana unaona Yanga wamekuja, una Jean Baleke, una Prince Dube, una Clement Mzize. Man, kaka hatari hiyo wewe.
So mchezo.
Lazima uone watu, yani unajua kabisa huyu akiwa na nyakati ngumu utakuwa na striker mwingine huyu hapa.
Yes.
Unamkosa huyu, yani wote watatu wote zigome. Haiwezekani kaka.
So
Itakuwa inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo unaona Yanga walishalifahamu hilo, ndio maana unaona wamejaza ma striker pale watatu.
yes.
Itafika muda Prince Dube anaweza kupata injury. Ni bora Prince Dube, lakini ni mtu ambaye ni injury prone mnaita.
Yes.
Kwa nyakati ambazo historia yake ikiwa Azam.
Historia yake, yeah.
Kwa hiyo unaona anaweza kukupa kitu kizuri sana kwa nyakati fulani, lakini akiumia nani backup? Ndio unaona anaibuka Baleke.
Yes.
Baleke kuna nyakati anaweza kufanya vizuri, kuna nyakati akapitia ngumu.
Wakati mgumu.
Una Mzize Gen Z anakuja anakuofa, lakini huku kuna watu wengine ambao Mungu amewabariki wana uwezo wa kufunga, kutengeneza.
Yes. Sahihi.
That's why unaona kuna nyakati ukitolea mfano Yanga mara nyingi watu wanachukia yani. Yaani ukitolea mfano Yanga kwamba ni timu bora kwa sasa hivi ukanda huu, wengine watasema ah bwana sijui namna gani vipi, sijui bahasha, sijui nini, lakini huo ndio huo ukweli uko hivyo ndugu yangu.
Kweli kweli.
Yaani ukweli ni kwamba lazima uone wenzetu ama timu zinazofanya vizuri kwenye soko la usajili na sajili ikijua kabisa kwamba okay unamkosa huyu na huyu.
Kweli. Sahihi.
Yaani sasa hivi Yanga anamkosa Aziz Ki. Yanga inacheza sasa hivi hawana stress.
Yes.
Kwa sababu una Chama, una nani?
Pacome.
Au ni creative.
Players. Kwa hiyo hao ukiwa nao unamkosa fulani huyu hapa, unajua hapa na Dube sijui na nani, timu inacheza, hauna stress.
Sahihi.
So to me Yanga imekuwa ni timu ambayo kwa sasa hivi ni sehemu ya ni kiigizio kwenye maeneo ya kurecruit wachezaji, ni kiigizio tosha kabisa kwa kila timu hapa nchini Tanzania na hata ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Hiyo.
Umeumia?
Sijaumia.
Ah, sawa.
Tunaongea ukweli. Yaani uhalisia ndio upo hivyo. Hii haina bla bla.
Yani ukweli ndio hivyo.
Ukweli ndio upo hivyo.
Hata kameramani amenielewa au ataikata hiyo.
Amekuelewa. Hii inaenda.
Hata kama Yanga inadaiwa na hata Okra hata
Ushahidi upo wa namba. Tumeona Mzize kafunga, Baleke kawafunga Jerumani, Dube ana magoli 4. Lakini ukija upande wa pili Simba bado ana struggle.
Aziz Ki bado anafunga, Chama anafunga.
Aziz Ki anafunga, Chama anafunga.
Umeona balaa hilo?
Hii
Sasa kameramani ataipeleka hii.
inaenda. Data Sport no bla bla.
Ingawa Yanga inadaiwa Okra, umesikia Okra Yanga wamepesa kwa 45 milioni 200 sio na ngapi?
Inadaiwa nini? Kwa hela ndogo.
Yanga inadai ushaja kwenye mfumo nayo, ushaingia kwenye mfumo.
Hela ndogo sana. Ni katika kuzungumza yale ambayo yanatokea. Ukweli ni kwamba kuna siku tulifanya interview na brother David Kampista, nikamwambia kati ya Onana na Fred Michael unadhani nani atampisha mchezaji mpya? Yeye akaniambia hawa wote hawawezi kuipeleka popote Simba. Watu wakaongea, lakini leo hii unaona Simba Onana tayari kaachwa na Fred Michael muda wote anaweza kaachwa. Kwa hiyo ifike wakati tuwe tunaheshimu yale ambayo wanazungumza wachambuzi wa soka, kwa sababu wao wanakaa karibu na timu, lakini pia wanatumia muda mwingi sana kusoma game inaendaje na kujua science ya football. Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Tutakuwa tunakujuza yale mengi ya kimichezo, lakini tulikuwa tukipewa nguvu na Mabati Quality. Hawa ni watengenezaji wa mabati, wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini ili nawe wakuletee mabati popote pale ulipo, lakini unaweza kufika kiwandani kwao. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.